Waziri Mkuu Uhuru Kenyata na mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto sasa watatakiwa kuwa katika mahakama hiyo kwa zaidi ya miaka 4. Hii ni baada ya mahakama hiyo ya kimataifa kutoa orodha ya mashahidi 80 na taratibu katika kesi hiyo. Kesi dhidi ya Uhuru Kenyata na Francis Muthaura kuna mashahidi 34 huku mashahidi 46 wakijitokeza kutoa ushahidi wao dhidi ya William Ruto na Joshua arap Sang. Iwapo wawili hao watafanikiwa kuingia katika ikulu mwezi Machi, hii inamaanisha muda mwingi wa uongozi wao watakuwa huko Hague ndani wakijaribu kujitetea kutokana na mashtaka ya jinai kumradhi ambayo yanawakabili.
Kampeni za kisiasa za kuingia ikulu ndio zimeshika kasi kwa sasa.
And finally,
Lakini mwendo wa mahakama ya ICC pia umeshika kasi zaidi. Hii ni baada ya mahakama hiyo ya kimataifa kutoa orodha ya majina ya mashahidi dhidi ya watuhumiwa wane wa Kenya, akiwemo Uhuru Kenyata na William Ruto. Katika kesi hizo kuna mashahidi 80 na hapa ndipo kibarua kinaanza. Mgombea wa urais wa muungano wa Jubilee Uhuru Kenyata katika kesi inayomhusu pamoja na Francis Muthaura kuna mashahidi 31 watakaoelezea mahakama jinsi wanavyodaiwa kuhusika katika matukio ya zile kesi za ubakaji, mauaji ya halaiki na watu wa jamii fulani kufurushwa makwao. Na papo hapo mashahidi watatu wenye ujuzi au wataalam watafika mbele ya mahakama ICC kuthibitisha ushahidi. Na hilo kando, mashahidi hao wametengewa muda wa saa 572 kutoa ushahidi wao, na kisha upande wa washukiwa umetengewa muda kama huo wa saa 572 kuwahoji mashahidi. Kumaanisha Uhuru Kenyata anayegombea urais atahitajika kuwa ndani ya mahakama ya ICC kwa muda wa saa 1144. Na hapa ndipo kuna kizungumkuti. Taratibu za mahakama ya ICC ni kwamba hufanya vikao vyake kwa muda wa siku 5 kwa wiki, na kama ilivyo kila siku ya kesi, mahakama itaketi kwa muda wa saa 6 pekee.
Mimi nawaomba kila mmoja wenu.
Hii inamaanisha Uhuru Kenyata atakuwa ndani ya mahakama hiyo kwa zaidi ya miaka 2, na huenda muda huo ukaongezeka, kwani muda wa kiongozi wa mashtaka wa kuuliza mashahidi maswali bado haujajumuishwa, na vile vile muda wa waathiriwa wa kuhoji mashahidi pia haujatolewa.
I repeat the question, Mr. Ruto.
Na kesi dhidi ya mgombea mwenza wake William Samoei Ruto itachukua muda zaidi. Katika kesi hiyo dhidi yake na mwanahabari Joshua Sang, mahakama ya ICC ina mashahidi 44 watakaotoa ushahidi dhidi yao. William Ruto hapa atahitajika kuwa mahakamani kwa zaidi ya miaka 2 unusu. Hii ni baada ya mahakama ya ICC kuwatengea mashahidi saa 826 za kutoa ushahidi na saa zingine 826 kwa upande wa washukiwa wa kujitetea. Na katika kesi hiyo muda wa mawakili wa kuwahoji mashahidi bado haujahesabiwa, na muda wa kiongozi wa mashtaka wa kuuliza maswali bado haupo kwenye hesabu hiyo. Na hapa ndipo tunauliza, huenda ndoto hii ya Ruto ikatimia?
Kesi yetu itaanza kufanyika 2090. Ndio hiyo. Sasa sijui itaanza 2090, sijui nani bado atakuwa hapa.
Na swala lingine ni hili: iwapo muungano wa Jubilee mwezi Machi utafanikiwa kuingia ikulu, inamaanisha kwa kipindi chote cha kwanza watakapokuwa viongozi wa taifa hili watakuwa vizimbani wakisikiliza kesi zao katika mahakama ya kimataifa. Purity Mwambia, KTN Leo.